Habari Tanzania, naitwa Queen Elizabeth Makune, Miss Tanzania 2018. Usisahau kusubscribe Umoja Online TV.
Habari, naitwa Zuhura Issa, mmiliki wa Zurat Beauty Makeup. Tunajishughulisha na tasnia ya urembo, kupaka makeup, kubana nywele, kucha, facial na huduma ya miguu pedicure.
Na mtazamaji wa Umoja Online TV, kama ulikuwa mfahamu basi leo utamfahamu, lakini kama ulikuwa unamsikia sikia leo utaweza kumfahamu kwa undani wake. Tumeamua kumtembelea Zuhura Issa. Yeye ni mwanadada ambaye anajishughulisha na masuala ya urembo na ni mtu ambaye anadeal zaidi na kuwafanyia watu mbalimbali makeup, na inasemwa kwamba anawafanyia yeye ni watu maarufu wote hapa mjini lazima wapite kwake kwa ajili ya kufanyiwa makeup. Hayo inayozungumza ni ya kweli?
Sio tu maarufu tu, hadi watu wa kawaida, wateja mbalimbali, tunahudumia jamii nzima.
Okay.
Kwa majina naitwa Zuhura Issa, ni mtoto wa nne katika familia ya watoto watano. Nina elimu ya chuo nimesoma na shahada ya sociology. Nimesoma University of Dodoma. Nimemaliza mwaka 2012. Baada ya kumaliza nilipata sehemu nikawa nafanya kazi almost miaka 3. Lakini ndoto yangu ilikuwa ni kuwa na ofisi ya makeup, yani urembo kwa ujumla. Nilikuwa napenda kuwa na saluni, yani nilikuwa natamani niwe na hicho kitu. Kwa hiyo niliweza kuacha kazi, nikakaa almost mwaka mzima nikiwa najipanga, nikaanza sasa rasmi kuingia kwenye mambo ya urembo.
Kipindi hicho kulikuwa hakuna vyuo ambavyo vinafundisha masuala ya urembo.
Vilikuwepo, lakini nadhani wazazi pia walikuwa naamini katika elimu kwanza usome, wakiamini kwamba uajiriwa, hawakuamini katika kujiajiri. Kwa hiyo lazima usome. Kwa hiyo ikabidi tutimize kwanza majukumu yale ambayo wazazi walikuwa wanategemea. Kwa hiyo tukasoma vizuri, tukamaliza vizuri. Ajira nazo changamoto, tukapata ajira ambayo kidogo hivyo hivyo unasogeza siku. Baadaye kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani na nakipenda muda wote, nikaona acha niache nifanye kitu ambacho nakipenda. Ukifanya kitu unachokipenda pia unafanya vizuri.
Ilikuwa ngumu kiasi gani au rahisi kiasi gani kuacha ile kazi ambayo ilikuwa inakuingizia kipato na kuanza kujiajiri mwenyewe? Kwa upande wa marafiki zako, wazazi wako walichukuliaje hiyo?
Ilileta ugumu kiasi, lakini upande mwingine walielewa kwa sababu pia kazi nilokuwa nafanya iliingia changamoto fulani hivi katika malipo. Kwa hiyo nikaona bora nijiajiri ili kusudi niweze kuangalia upande wa pili pia unaendaje, unaona? Kwa hiyo ugumu ulikuwepo, lakini wazazi pia lazima waelewe kwamba kujiajiri pia ni moja ya kitu kizuri katika maisha.
Kwa mara ya kwanza unaanza sasa, unafungua saluni yako mwenyewe kama hivi, ukaanza kufanya shughuli, ulianza na kina nani au ulianza na marafiki zako?
Okay. Wakati naanza, kwanza sikufungua saluni kama unavyoiona hii. Nilianza kurembea nyumbani. Yaani nilijifunza, nilivyojifunza kwa sababu kwanza mpaka mtu akuamini akupe sura yake umrembe inachukua muda sana.
Muda mrefu sana.
Hehe, mtu hawezi tu from nowhere akaja akasema nataka unilembe. Mwingine anasema yule analemba vibaya, mwingine hivi, kwa sababu tasnia ya urembo jinsi unavyoendelea kuremba na unavyojifunza kila siku, unajifunza kitu kipya, unazidi kukua zaidi na zaidi. Kwa hiyo nilianza nyumbani kidogo kidogo, nikiwa naremba tu marafiki, wengine nilikuwa nafanyia bure ile kutaka kupata uzoefu. Kwa hiyo nikawa naremba nyumbani, nimeremba kama muda wa miezi kama 6 hivi. Baadaye nikapata kijisehemu, yani kama chumba kama hiki sijui tukate mara tatu. Yani ilikuwa ni kijisehemu tu kidogo dogo. Kwa hiyo nikawa naanza kuremba, ni hivyo hivyo wachache ambao wana imani na wewe ndio anakuja anataka unifanyie makeup, unafanya hivyo hivyo. Wengine wanasema juu kuremba nalemba vibaya hivyo hivyo yani, lakini huwezi kukata tamaa. Nilivyotoka pale kwenye kile chumba nilikaa kama almost mwaka mzima kwenye hicho kichumba nikiwa naendelea kuhaso, nikiamini kwamba ipo siku nitafika wapi ninapopataka. Baada ya kukaa pale nikahama. Baadaye nilivyopata pata kidogo mtaji kidogo wa kunisaidia kumove, nikahama nikahamia Sinza, ambapo pale Sinza nilichukua nyumba yenye vyumba viwili. Nikafanya pale napo kwa muda wa mwaka mmoja.
Nikawa nimejitahidi kudunduliza dunduliza kupata mtaji, ndo nikahamia hapa nilipo sasa hivi Sinza Kumekucha.
Ilikuwa ni umezungumza nyumbani kwenu ama ilikuwa ni nyumbani kwako?
Ilikuwa nyumbani kwangu.
Sawa, kulikuwa na changamoto gani kufanya kazi nyumbani kwako?
Changamoto ni kubwa sana sana sana, kwa sababu tasnia ya urembo ni tofauti na tasnia nyingine. Mtu anatamani aende sehemu ambayo atafika pale, atapiga picha sehemu nzuri, atakaa sehemu uhuru. Nyumbani hamna uhuru. Mtoto labda kapita hapa, labda mdada kapita huku, huyu kapita huku, hamna uhuru. Kwa hiyo anakuwa hayuko free, na pia anakuja sehemu ambayo yani haiko na ile hadhi yake. Unajua mambo ya makeup haya, mambo ya urembo, yani watu wanapenda ile sehemu nzuri, hata akipiga picha, akifanya nini, akijisnap aonekane vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ugumu pia, mtu mwingine akiwaza tu ile sehemu, mi siwezi. Anaweza kawa anatamani aje, lakini anashindwa kutokana tu na mazingira ambayo uliokuwepo yeye.
Kwa hiyo ushai kukosa dili la hela kwa sababu tu eti iko nani umeweka nyumbani kwako?
Sana tu.
Ilikuwa ni dola ngapi au shilingi ngapi?
Hela tu ndogo ndogo, kwa sababu wakati huo sikuwa bado pia mkubwa. Lakini ofisi niliyohamia pia Sinza nilikuwa nakosa maharusi wengi sana, kwa sababu sehemu ilikuwa sio rafiki pia. Maharusi pia wanapenda sehemu space nzuri, wanaweza akasimama akapiga picha, akija na watu wakaona kwamba nimeenda kweli sehemu kurembwa. Kuna biharusi mmoja alikuja kufanya simple makeup kwa ajili tu ya photoshoot. Alipenda makeup, lakini alivyotoka alimwambia yule mpiga picha, akamwambia kwamba huyu dada natamani anifanyie makeup siku ya harusi, lakini watu watanishangaa hapa nilipo kwamba unaenda kurembwa pale.
Alikuwa ni mtu wa namna gani maarufu?
Hapana, wa kawaida tu biharusi, lakini mazingira hayakumvutia.
Ulijisikiaje?
Nijisikia vibaya kiubinadamu, lakini nahisi ni moja ya changamoto ambayo ilinifanya niendelee kupambana na kuhama pale nilipo nihamie sehemu nyingine.
Safari yako ya kutoka kupamba marafiki zako, watu wa kawaida mpaka kuwa unafanya kazi na watu maarufu ilikuwa ni safari ya namna gani?
Safari ni ngumu sana. Mimi mpaka kesho kwanza napenda kuremba watu wa aina zote. Watu maarufu pia tunawaremba, tunawapenda pia, lakini wateja wetu pia, watu wa kawaida pia tunawapenda na tunawahitaji pia, kwa sababu mwisho wa siku wote ndo wanatuletea pesa. Ila safari ilikuwa ni ngumu, lakini watu pekee ambao wanaweza kusema wanakatisha tamaa ni watu wako wa karibu. Mtu mwingine yani anaweza kaongea kitu hadi ukabaki unashangaa kwamba huyu si rafiki yangu au si ndugu yangu.
Kwa nini ameamua kuongea hivyo?
Kwa nini ameamua kuongea hivyo? Lakini huwezi kukata tamaa kisa mtu kaongea kitu fulani. Kwa hiyo ni changamoto zilikuwepo za kukata tamaa. Unaweza kukaa siku nikaamka nikasema kwa kweli nimechoka, yani nimekata tamaa, siendelei tena.
Ukipita kwenye page yako ya Instagram kuna watu maarufu wengi sana ambao umefanya nao kazi. Unaweza kutuambia umefanya kazi na nani na nani?
Okay. Wako wengi, lakini kwa uchache wao kuna Daesma, Esma Platnumz, kuna Faima, Fahyvanny, kuna Sara, Sara Harmonize, kuna Halima Yahaya. Pia nilikuwa nafanya makeup katika videos. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya videos za kina Diamond, za kina Rayvanny, wengi wa kina Shilole, wengi tu ni wasanii, yeah.
Ni wa kike tu ama hadi wa kiume?
Wa kike, lakini wa kiume katika videos pia unafanya makeup. Yeah.
Lakini wanaokuja kwa ajili ya kufanya makeup, na makeup zao wanafanya kwa ajili ya nini?
Kuna photoshoot, kuna events, yani tukio lolote.
Kati ya wasanii wote ambao umewataja ni nani ulikuwa wa kwanza kufanya naye kazi?
Zamani kabisa, mtu wa kwanza kabisa, msanii wa kwanza kufanya naye kazi nikiwa naanza kabisa nyumbani, nilifanya na Shilole.
Ah, okay, Shilole. Shilole alikufuata ama ulimtafuta?
Wakati naanza ile kabisa, maana ni Shilole alikuja ni zamani sana, yani naongelea kipindi hicho ni yes.
Unafanyia nyumbani.
Nilimuomba mtu ambaye yupo karibu na Shilole, nikamwomba namba yake, nikamwambia nahitaji kumfanyia makeup Shilole. Kweli nilimtafuta Shilole, Shilole hakukataa. Akaniambia tu nionyeshe page, nikamuonyesha, akaniambia nitakuja. Tena siku hiyo nilomuomba akaniambia ana events atakuja nimfanyie. Nikamfanyia.
Ulijisikiaje?
Nijisikia faraja kwa sababu watu walipokuwa wanaongea na bado nilikukumbuka nilikuwa bado mchanga kabisa. Yani ndo naanza, lakini aliniamini akanipa nafasi nikamfanyia. Kwa hiyo nilivyomfanyia akawa anaendelea tu kuja, nikawa namfanyia makeup hivyo. Yeah.
Okay.
Sawa. Kuna story fulani huwa tunazisikia mjini kwamba watu huwa wanakuja kwenye sehemu kama hizi kwa ajili ya kubadilisha kabisa muonekano wao. Ishawahi kutokea labda mtu akakwambia, bwana, mimi ni mtu wa namna hii, lakini naomba unibadilishe kabisa hadi rangi yangu?
Kwanza kabisa makeup sio kubadilishana. Makeup ni kumfanya mtu alivyo aonekane tu vizuri. Sasa ukimbadilisha ina maana unafanya kitu tofauti.
Okay.
Na mtu, mimi mteja akija akiniambia, kwa mfano kuna wateja, kwa mfano tusemee let's say maharusi wa Kiislamu, sawa? Mwingine anakuambia anahitaji kung'aa sana. Yule mtu lazima utamshauri. Kama yeye ni mweusi, nitakuremba kutokana na rangi yako na utapendeza tu vizuri. Tukisema kwamba nikufanye ung'ae akati uwe ni mweusi, ina maana nitakupaka rangi ambayo huku utaonekana rangi nyingine, huku utaonekana rangi nyingine ambayo nitakuwa najaribia kazi, sio kwamba mimi nafanya kazi kitu kizuri. Kwa hiyo nitakushauri. Ukiniambia nataka niwe hivi nibadilike hivi, nitakushauri. Kikubwa uendane na rangi yako, makeup ifanane na wewe, upendeze. Yaani kuongezea tu urembo, lakini sio kubadilishwa kabisa usiwe wewe. Maana kuna wateja wengine anakuja anakuambia sitaki unibadilishe sura. Na mimi namwambia siwezi kukubadilisha sura, naipeleka wapi sura yako? Kwa hiyo utabaki hivyo hivyo, ila utapendeza.
Umezungumzia kuhusiana na ushauri kati ya watu maarufu au na sisi watu wa kawaida, ni watu gani ambao ni wepesi sana kupokea ushauri?
Kila mtu anapokea ushauri, nategemea tu wewe mwenyewe utamshaurije.
Okay.
Ya, kila mtu anapokea ushauri. Mtu anaweza akaja ana picha yake, nataka nifanyie hivi, lakini ukimwangalia unaweza kumshauri kwamba kutokana na wewe ulivyo utapendeza hivi na hivi. Anakubali kwa sababu yeye mwenyewe anategemea apate matokeo mazuri.
Kwenye muziki kwa wale maproducer ambao wanachipukia, kuna scenario moja hivi ambayo watu wengi sana wanasema mtaani kwamba anamuita msanii, anafanya naye kazi, alafu anamwambia bwana, mimi usinilipe, ila ninapofanya kazi na wewe ndio njia mojawapo ya kujitangaza. Kwa upande wako hujawahi kumtafuta msanii akamwambia bwana, mimi sihitaji unilipe, au msanii akaja kwako akasema bwana, mimi nahitaji kukutangaza, naomba unifanyie makeup?
Hawa wasanii hawaombi, yani hawaombi kwamba nitakutangaza, hapana. Yaani wewe mwenyewe tu makubaliano na huyo mtu mtakapokubaliana. Lakini wanalipa, yani inategemea tu na scenario ambayo mmekutana wenyewe. Kama tumeamua makubaliano yetu kwamba tutangazane, it's fine. Kama tukiamua unanilipa, unataka makeup, sawa. Yani
Kukopa?
makeup watu wakopi.
Ndio kwamba bwana, nifanye fanyie hapo baadaye nitakupitishia.
Yaani katika kazi ambayo hauwezi kumdanganya mtu ni makeup. Yaani ukifanya hivyo labda unaniambia nitakutumia afu uondoke usitumie hela. Lakini makeup mtu anamaliza, analipa, anaondoka. Kwa sababu ni huduma ya hapo hapo ambayo ukimaliza huna excuse yote ya kuniambia kwamba hivi na hivi.
Okay.
Kwa hiyo ukimaliza makeup una
Ushawahi kutokea mmekubaliana na mtu umemfanyia makeup alafu baadaye akakwambia bwana ndakutumiaga, akaondoka na hajalipa mpaka leo?
Yes. Kabisa.
Ilikuwaje?
Alikuja ofisini akafanya makeup akamaliza akasema nitakulipa, lakini hajalipa. Ukimpigia simu apokei, ukifanya nini afanye chochote. Changamoto, yani kila biashara ina changamoto yake.
Tuzungumzie vitu viwili vya mwisho. Kwanza nataka nianze kufahamu kuhusiana na changamoto ambazo unazipata kupitia kazi yako hii ya kuwafanyia watu makeup.
Okay. Changamoto ni nyingi sana kwa sababu tunadili na jamii. Ukisha deal tu na jamii kwa ujumla, changamoto ni nyingi sana. Sana sana, lakini pia changamoto wateja wetu wanaokuja, kila mtu anakuja pia na hulka yake au yupoje. Kwa hiyo akija hapo inabidi tu, kwa sababu tuna deal na watu hivyo, jamii unapambana nayo na kukabiliana nayo. Mwingine anakuja siku hiyo amekasirika au amekuja yupo hivyo anafoka, yani hivyo. Kwa hiyo inategemea wewe mwenyewe jinsi tu utakavyokuwa unawahendo wateja, ila changamoto zipo.
Na kuwafanyia makeup watu mbalimbali.
Mafanikio ni mengi, nimeweza kumove kama nilivyokuambia. Nilikuwa nimeanza padogo mpaka sasa nimefika hapa, nimeweza kuajiri wadada wananisaidia pia, ni moja ya mafanikio kutoa ajira kwa watu wengine. Baharia mimi nahisi ni mtu ambaye hajatulia. Hajatulia. Mabaharia mimi ninavyojua mabaharia wa meli zao zile zikikaa hivi.
Ushawahi kusoma Baharia 5 mstari wa 4?
Sijawahi.
Okay, fine. Kuna wasichana wengi wenye umri wa kwako, wengine ni wakubwa kwako, lakini wapo majumbani wanasema hakuna shughuli yoyote nyingine ya kufanya, lakini ukimwambia njoo tufanye kazi tunayofanya, sema mimi nimesoma na masters na PhD, nawezaje kufanya kazi ya namna hiyo? Unawaambiaje kupitia Umoja Online TV?
Ajira sasa hivi ni ngumu sana. Tunasoma ili kusudi tuweze kujitambua na kujitafakari na kufahamu mimi ni nani, natakiwa nifanye nini.
Kwa hiyo ukishapata nafasi ukasoma, usiwaze elimu niliyokuwa nayo kwamba mimi siwezi kufanya kitu fulani. Usichague kazi. Kazi yoyote ni kazi. Hata kama una degree, hata kama una masters, hata kama ni doctor, una uwezo wa kujiajiri. Jaribu, thubutu, utafanikiwa.
Mtazamaji wa Umoja Online TV, huyo ndio Zuhura Issa, mwanadada ambaye amejichukulia umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania kwa kazi zake ambazo amekuwa akizifanya kwa ajili ya kufanya shughuli fulani hivi za urembo na kufanyia makeup watu mbalimbali wakiwepo watu maarufu. Usisahau kusubscribe Umoja Online TV. Mimi naitwa Esau Godwin.
Kwa habari mbalimbali, michezo, burudani, habari, usisahau kusubscribe Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.